Watu wengi humwogopa sana nyoka, na hii ni kutokana na mazingira anayopatikana pamoja na masimulizi na ushuhuda walionao juu ya viumbe hawa. Lakini hivi unafahamu nyoka hatari zaidi duniani? Na umewahi kusikia juu ya sumu anayoitoa nyoka hatari zaidi duniani? Ni miongoni mwa maswali ambayo majibu yake utayapata hapa kupitia makala haya. Mwenyeji wako ni mimi Charles Kombe. Huyu ni Mambas, ndivyo anafahamika kwa lugha ya Kiingereza, ambapo kwa Kiswahili hufahamika kama Koboko. Huyu ndiye anayetajwa kuwa nyoka hatari na mwenye sumu kali pamoja na kasi zaidi katika dunia ya leo anayepatikana barani Afrika. Nyoka hao hupatikana katika sehemu za mashariki na kusini mwa Afrika na huweza kuishi katika aina mbalimbali za mazingira ikiwemo savana, misitu na maeneo ya miamba. Sumu itolewayo na nyoka hawa ni aina ya neurotoxic pamoja na hemotoxic. Nyoka hawa wana sifa ya kutaga mayai. Kitendo hiki kinafahamika kwa lugha ya Kiingereza kama oviparous, ambapo hutaga mayai kati ya 12 na 18 na huanguliwa kati ya siku 80 hadi 90. Nyoka hawa pia wapo aina mbili, yaani green mamba pamoja na black mamba, na kwa mujibu wa makadirio ya wanasayansi, nyoka hawa huishi miaka 12 hadi miaka 14. Mambas ama koboko wana uwezo wa kupanda miti wakati wakitafuta chakula, na urefu wake ni kati ya sentimita 220 hadi 320. Na inaaminika kuwa mambas ni nyoka wakali na wenye kung'ata zaidi ya mara moja, kwa sababu meno yao hayang'oki wakati waking'ata kitu kama ilivyo kwa nyoka wengine. Meno yanayong'oka kwa nyoka huitwa kwa lugha ya Kiingereza rontifanged movable, na yasiyong'oka huitwa frontfanged fixed. Kipindi cha nyuma ilikuwa ni kwa nadra sana nyoka huyu kukutana na binadamu, lakini kwa sasa kutokana na uharibifu wa mazingira na kuongezeka kwa kilimo, makutano kati ya black mamba na binadamu yameongezeka zaidi. Hata hivyo, ifahamike kuwa endapo nyoka huyu akikung'ata, basi utaweza kuishi kati ya dakika 20 pekee. Kwa habari za kipekee zote zipatikanazo katika dunia, usiache kusubscribe katika channel hii ili kuwa karibu nami zaidi kila ninapopakia video mpya. Hadi wakati mwingine, bye bye.